أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا وإمامنا وقدوتنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يقربنا منك يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اجعل لنا كل صعب سهلا، آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Awali ya kauli, kabla hatujaanza darasa yetu, tunapenda kutoa ta'zia, mkono wa pole kwa Waislamu wote kwa kuondokewa na mwanachuoni mkubwa kabisa. Nafikiri taarifa zote zipo. Juzi kuamkia jana, Al-Imam Al-Akbar Fadilatu Sheikh Al-Allama Al-Dr. Yusuf Al-Qaradawi, Mwenyezi Mungu rahimahullahu rahmatan wasi'a, Mwenyezi Mungu amrahamu. Kana aliman wa alaman, alikuwa ni mwanachuoni na alikuwa ni bendera miongoni mwa bendera za Kiislamu na mihimili mikubwa sana. Historia yake ni ndefu sana. Taban kautumikia Uislamu, laqad khadama al-Islam, ameutumikia Uislamu kwa nguvu zake zote tokea kwao alipozaliwa nchini kwao Masr mpaka alipoishi uhamishoni, he lived in exile. Kutokana na hayo hayo mambo ya harakati za Kiislamu na mambo mengi alisacrifice katika uhai wake kwa ajili ya kuitumikia dini hii. Katuachia urathi mkubwa sana, he left a huge legacy, more than 170 books. Kaandika karibu takriban vitabu 170 kama si zaidi. Mihadhara mingi kafundisha vyuo vikuu, kasomesha. Yani rajulun mashaallah, ni mtu alikuwa ni katika fi qimmati tawadhu, alikuwa ni mtu mcha Mungu na ni mtu mnyenyekevu kabisa. Alikuwa kana mujahidan, na ni mtu ambaye alikuwa haifichi haki. Sio kama baadhi ya wanazuoni wetu wanakuwa shuyukhu daula, watu wakishakupewa mambo tu tonge katika dola au serikali huwa wanakaa kimya. Hakuwa, alikuwa ni mtu ambaye ni mcha Mungu kweli kweli. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wasi' mudkhalahu. Mwenyezi Mungu mtanulie kaburi lake na mkubalie yote ambayo ameyatanguliza kwa ajili yako ya Allahu ya Karim. Hiyo ilikuwa ni taazia fupi, na inshallah tutaendelea na series kumuelezea hasa, tutatafuta vipindi maalum nani alikuwa man kana al-Allama al-Imam Dr. Yusuf al-Qaradawi na nini ameacha katika ulimwengu wa Kiislamu. Tukiendelea na kitabu chetu cha MINHAJUL-MUSLIM lilimam Sheikh Abubakar al-Jazairi, tulizungumza katika masala ya aqida, masuala ya al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Tumezungumza katika vipindi vilivyopita kwamba Muislamu lazima anatakiwa aitakidi yote haya: Mwenyezi Mungu, mitume yake, malaika, vitabu na mitume na yote ambayo mitume wamekuja nayo, na dalili tukatoa alhujaj an-naqliya au al-adilla an-naqliya wal-aqliya, hoja za kunukuu kwa maana kutoka kwenye kitabu na sunna, na hoja za kiakili vile vile katika kuthibitisha yote haya ambayo tumeyataja. Tunazungumza hapa kidogo al-fasl as-sadis ashar, mlango wa 16, al-imanu biwujubi al-amri bil ma'ruf wan-nahy 'anil munkari wa adabihi. Kama Muislam anatakiwa aamini katika ulazima wa watu kuamrishana mema na kukatazana maovu na adabu zake. Vipi sisi tuamrishane mema na tukatazane maovu? Hili jambo saa nyingine unaweza tukaliona kama ni optional. La, Sheikh anasema wujub, na sio Sheikh, Qurani ndio anasema hivyo na Mwenyezi Mungu ataka hivyo, kwamba swala la kukumbushana mema na kukatazana maovu sio swala la khiari. It's not an optional issue, it is a compulsory issue. يؤمن المسلم بواجب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر على كل مسلم مكلف قادر علم بالمعروف ورآه متروكا أو علم بالمنكر ورآه مرتكبا. Basi ni wajibu wa kila Muislamu ambaye mwenye uwezo, ambaye ni baligh, ambaye anajua kwamba kuna wema au jambo jema hili limeachwa, alafu akaona kwamba hili munkar la ovu, alafu akaona kwamba limekuwa watu yani murtakaba na watu wamelikumbatia. Kuna wema ambao mzuri watu wanauacha na unapotezwa, Na kwa nyingine kuna kwa uovu watu wameukumbatia, unazoeleka, unakuwa ada, unakuwa kama ni mzuri. Waqadara ala al-amri au at-taghyir biyadihi au lisani, na mtu huyu akawa na uwezo wa kufanya nini? Kuweza kubadilisha au kuondosha huo uovu basi kwa mkono wake au kwa ulimi wake. Takriban si kila mtu ana uwezo huu. Taban at-tatbiq katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Wanazuoni walipokuja kusharhisha yake, sharhi yake ni kwamba si kila mtu ambaye aonaye uovu basi auondoe kwa mkono wake. Takriban wanazuoni wengi wamesema kuondoa kwa mkono ni masuala ambayo ya auliyau al-umur, ni watu wenye dola au viongozi au mtu kadhi au mtu mwenye mamlaka. Takriban mtu wa kawaida ni vigumu sana kuweza kuondoa munkar au kuondoa uovu kwa mkono wake. Takriban akitaka kufanya hivyo inaweza ikapelekea katika al-unf, kwa maana masuala ya violence na masuala ya fujo na kama hayo. Kwa hivyo kuna wasail, kuna njia nyingine mtu akiona uovu upo na anaweza akauondoa. Wa annahu min a'zami alwajibat ad-diniyya ba'da al-iman billahi ta'ala. Haya masuala ya kwamba watu wakiona maovu katika jamii, maovu katika uchumi, maovu katika serikali, maovu katika majumba, kuyakemea ni katika masuala ya msingi ya wajibu ya kidini baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, ninyi mmechaguliwa, mmetoholewa kuwa ni umma bora. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kwa sababu ya sifa hii kwamba mjikite katika siku zote kukumbushana mema na kukatazana maovu na machafu na yanokirihisha kwa Mwenyezi Mungu. Sio yanatukirihisha sisi, kuna mengine ambayo yanatupendeza sisi, lakini Mwenyezi Mungu yanamkirihisha na Mwenyezi Mungu yanamchukiza. Watuminuna billahi, na kwamba nyinyi uwe ubora katika umma wenu kwamba ni mnafanya hizi tabia hizi na mnamwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo dalili katika hili la wajibu au ulazima wa swala hili ni nyingi. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair, basi liwepo miongoni mwenu kundi au watu au hata mtu. Mwenyezi Mungu azungumza umma kwa maana kwamba watu, hii kazi sio, na hii ni dalili kwamba sio kazi ya mashehe tu au kazi ya mtu fulani kwa kuwa kasoma Saudi Arabia, kasoma Omani, kasoma Ethiopia, kasoma la. Waltakum minkum ummatun, Mwenyezi Mungu anasema basi liwepo kundi la watu kwamba mjiandae katika kila nyumba ipatikane mtu ambaye au watu au watoto au wazee ambao watakuwa tayari katika kusimamia al-ma'ruf wema na mwenendo na sheria ya Mwenyezi Mungu. Yad'una ila alkhairi, Mwenyezi Mungu anasema hawa siku zote wanalingania mema, wasione mema wasione maovu yanafanywa wakayafumbia macho. Wayamuruna bil ma'ruf, wakawa wanaamrisha mema, wayanhauna 'anil munkari, na wanakataza mabaya. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio waliofuzu. Hapa Mwenyezi Mungu anasema waltakum minkum yad'una ila alkhairi, wakuwepo kundi, liwepo kundi kati yenu au umma ambayo siku zote litakuwa linaonyesha kheri, na kheri ipo kheri ni pana zaidi. Mwenyezi Mungu aliposema yad'una ila alkhairi, katika kila kitu, katika kila nyanja, kipengele miongoni mwa vipengele vya maisha lazima wawepo watu, kwa maana wawepo watu ambao wanaijua kwanza hiyo kheri yenyewe, wanaijua hiyo haki yenyewe, ili wapate kuisimulia, kwa maana wajifunze, wasome, ili wapate kuonyesha wenzao. Miongoni mwa madalili vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametushurutisha sisi ni wajibu kwetu sisi kukumbushana au kuamrishana mema na kukatazana maovu. Ikhbaruhu ta'ala an ahli nusratihi wa walayatihi biannahum ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar fi qawli. Mwenyezi Mungu alipokwisha wazungumzia wale watu ambao anapokuwa anawapa ushindi wanapokuwa katika dhiki, baadaye wakapata ushindi, wakapata amani, wakajitawala. Basi miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametaka yawepo halan immediately ni swala hili moja. Kataka mingi kwamba watu wanaposettle somewhere, mfano sisi sasa tumekuja nchi za magharibi, tumepambana na wengine hata huko nyumbani, pale mtu anapata istikrar au atamakkun, maanake mtu amekaa amepata settlement, stability, ushakaa mashallah, ushapata uraia, hujapata, lakini umesettle.
Basi kuna mambo ya msingi lazima tuyafanye. Yapi? Mwenyezi Mungu anasema alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atau az-zakah, wale ambao tunapowapa settlement, tunapowapa peace of mind, tunapowapa tamkin, tunapotuliza katika ardhi popote, si lazima kwenu tu, mtu popote, hata ugenini, unaposha kutulia, aqamu as-salata, sifa ya mwanzo kwanza kusimamisha sala. Hutafuta sehemu kwanza kusimamisha sala. Ndio kukuta ndugu zetu mashaallah, Mwenyezi Mungu azidishie, ndugu zetu Wahindi wana sifa hii ambayo wanapofika kwanza wakisha kutulizana wanatafuta sehemu za ibada, hununua nyumba, hununua sehemu, hufanya kitu, hakikisha kwamba watu ibada zinasimama. Tuwape sifa hii na Mwenyezi Mungu azidishie, sio wao tu na wengineo, lakini katika hili wao nafikiri ni mfano mzuri. Wa atau zakata, halafu vile vile kutoa zaka. Na hili vile vile katika masuala ya kutoa, ndugu zetu wako mstari wa mbele sana, sio sadaka na sio zaka, na foundations zipo nyingi mbalimbali za kusimamia mambo haya. Kwa hivyo mtu anapostakar tu, anapofika sehemu akapata amani, cha msingi kwanza ni sala, halafu inakuwa followed by zaka. Ni kwa sababu sala tu bila zaka haviendani, kwa sababu Mwenyezi Mungu hataki watu wawe mafakiri. Islam doesn't promote poverty. Siku zote tunazungumza miongoni mwa urathi mkubwa aliotuachia al-Allama al-Imam al-Akbar al-Dr. Yusuf al-Qaradawi, Sheikh tuliyomzungumza, ni hicho kitabu Mushkilatul Faqri wa Kaifa Alajaha al-Islam. Katika kitabu zamani sana kinasema janga la umaskini na vipi Uislamu umelitatua. Ukizungumza, ukikitizama hicho kitabu kizuri sana, nimekisoma miaka mingi, utakuta miongoni mwa remedies solution ambazo Uislamu umetoa nyingi tu sana, miongoni mwazo ni hili swala la zaka na system, the system of zaka, kama itakuwa implemented au itatekelezwa katika society, kwa maana jamii. Haya, Mungu anasema wale ambao wanapopata peace of mind, wanapopata istikrar katika ardhi, aqamu salata wa atau zakata, basi jambo la mwanzo wanasimamisha sala na kutoa zaka, wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar. La pili jingine ni kwamba washatulia, washafanya ibada, lakini lazima wajikite katika kufanya nini? Kuamrishana mema na kukatazana maovu. Hili ni swala ambalo la msingi, kwa sababu mujtama au society ambayo watu hawakumbushani ni society ambayo itakuwa inanuka machafu. So binadamu katika maumbile yetu sisi, kila mtu anapenda kufanya anavyotaka yeye, anaopenda kufanya ile nafsi ambayo inamtuma. Kwa hivyo lazima tuwe tuna sheria, ndio muhimu kuwa na hududullah, mipaka ya Mwenyezi Mungu. Kwa vile mipaka ikija ile, hata mtu kidogo nafsi kikupelekea my personal desires, your personal desires, anybody's desires, kwa kila mtu ataruhusiwa aishi kwa mujibu wa matamanio yake duniani, kutakuwa kuna fujo sana. Na hata hawa ambao wanokanusha au wanakataa sheria za Mungu, lakini utakuta wanadamu Waingereza hawa wana common law, wana sheria zao enzi na dahari. Wafaransa wana sheria zao za zamani kwa kweli, na wamezifanya sheria zao zikapendwa, zikawa ni nzuri sana, zika replace hizi sheria zetu za dini. Kwa hivyo leo nchi zote ambazo wametawala, hata Spanish colonies wanafata, French colonies wanafata, Anglo-Saxon na kuna Franco-Saxon naita countries, nchi ambazo zimetawaliwa na mkoloni Uingereza na Mfaransa, Commonwealth countries. Sote tunafuata nini? Common law, Commonwealth countries. Why? Kwa sababu wenyewe wanajua umuhimu wa kufuata sheria na taratibu. Kwa hivyo sisi Mwenyezi Mungu atuletea al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Haya mambo binadamu hawezi kuishi bila kuwa governed, yani kuwa lazima wana utaratibu. Ndio maana governance na maana government. Government maana yake ni utaratibu wa kujitawala na utaratibu wa kuendesha mambo. Haya, dalili nyingine vile vile ndio ile tuliyozungumza. Miongoni mwa dalili vile vile Mwenyezi Mungu anasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam, kwamba wamelaanika waliopita kabla yetu katika wana bani Israil. Why? Dhalika bi an dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kwa maasi yao walikuwa wakiyafanya na uadui wao. Lakini miongoni mwa matatizo yao makubwa walikuwa nini? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Wanasema hawa miongoni mwa majanga makubwa crisis walikuwa wakiyafanya, walikuwa hawakatazani. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, walikuwa hawakatazani kutokana na maovu walikuwa wakiyafanya. La bi'sa ma kanu yaf'alun, Mwenyezi Mungu anasema Suratul Maida, walikuwa wakifanya, walikuwa na utaratibu mbovu na mchafu kabisa, kwamba watu kila mtu aishi tu anavyotaka, hawakatazani. Ndio maana wakaluina, wakalaaniwa, Mwenyezi Mungu akawakasirikia.
Na mingi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile, ndio ile hadithi niliyosoma, raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, atakayeonyesha, atakayeona uovu na akautambua huo ni uovu, sio mtu ahisi tu kutokana na hisia zake, kwa sababu neno munkar tofauti na kitu labda unatofautiana na mtu kirai au kimtazamo, au kuna swala la ikhtilafu hata katika masuala ya dini, katika masuala ya maisha, huwezi kuita munkar. Munkar ni kitu ambacho cha uovu kabisa. Man raa minkum munkaran, Mtume anasema ni kuona uovu clear, uovu unajulikana, evil, falyughayyirhu biyadihi, basi kama ana uwezo yeye basi au aondoe kwa mkono wake. Fa in lam yastati' fa bilisanihi, akiwa hawezi atumie ulimi wake, kwa maana kwamba aseme. Ikiwa ni mtu ambaye mwenye authority basi atumie authority, kutumia taratibu na kanuni za kisheria aondoe uovu ule. Lakini akiwa sio mtu katika kipengele hicho, labda afikishe hiyo habari au afikishe hawa ambao wenye uwezo wa kuondoa. Fa illam yastati' fa bilisanihi, akiwa hawezi basi atumie ulimi wake aseme. Fa illam yastati' fa biqalbihi, akiwa hawezi kutumia ulimi wake tena hawezi, dhurufu au hali haimruhusu, fa biqalbihi, basi achukie. Wadhalika adhafu liman, na hiyo ni imani dhaifu. Haya, nyingine hapa Mtume anasema la ta'muranna bil ma'rufi wa la tanhauna 'anil munkari au la yushakunna Allahu an yab'atha alaykum 'iqaban min. Anasema mtaamrishana mema na mtakatazana maovu, au Mwenyezi Mungu atakuleteni nini? Iqab, kwamba atakuleteni adhabu, atakuteseni. Thumma tad'unahu fala yastajibu lakum, kisha mtamuomba Mwenyezi Mungu hamtapokelewa ibada zenu. Kwa maana kwamba tukiacha huu wajibu wa kuamrishana mema na kukatazana maovu, kuna maafa yake. Ndio hivyo adhabu za Mwenyezi Mungu, iqab ziko za aina nyingi. Saa nyingine huletewa ni kiongozi akawa jabari, akawa khabithi al-amal, akawa anakuteseni kweli kweli, pengine sababu ilikuwa watu wamejiachia tu, alafu tunasema oh, hivi hivi, kujiachia ukawa watu wanachukia dini, hawataki kukatazana, Mungu anakuletea kichapo hapa hapa, na dua zinakuwa mtu tunaomba sana, lakini dua hazipokelewi. Haya, sasa al-adilla al-aqliya, tukienda mbio mbio, kuna dalili gani za kiakili za kuthibitisha hili swala ni wajibu? Taban ukitizama tu kiakili kama tulivyozungumza, watu wakiachiwa kuishi yani bila ya utaratibu itakuwa ni fujo. That's simple common sense. Nyumba ikiwa haina mshughulikiaji, taban kutakuwa kuna vurugu. Kila mtu atakuwa, mtoto naye anataka ajiongoze, mama anataka ajiongoze, baba naye, hakuna utaratibu. Atakuja mtu tu mgeni naye anataka awe kiongozi, haiwezekani. Kwa hivyo lazima kuwe kuna utaratibu. Na taban katika nyumba kwa watu hawakatazani, taban itakuwa ni fujo. Kwa hivyo hii ni dalili za kiakili tu kwamba pasipokuwa na utaratibu watu kukatazana maovu patakuwa pana vurugu. Laqad hasala bilmushahada anna almanzila idha uhmila wa lam yunaddaf ولم تبعد منه النفايات والأوساخ فترة من الزمان يصبح غير صالح للسكن. Kwa mfano wa nyumba, kapiga Sheikh kapiga mfano, ikiwa nyumba yani imekuwa ignored, haisafishwi, imepuuzwa, uchafu hautokee, what's going to happen? Kwamba itakuwa nyumba haifai kuishi, itakuwa haikaliki. وكثرة ما تجمعت القاذورات وكذلك الجماعة من المسلمين من المؤمنين إذا أهمل فيهم المنكر فلا يغير. Kwa hivyo na uchafu utazidi katika nyumba, itakuwa ile nyumba haikaliki. Na ndio vivyo hivyo anasema ikiwa Waislamu watapuuza haya mambo, kwamba watapuuza kwamba wakiona uovu upo tu hauondoshi, what's going to happen? والمعروف فلم يأمر به لا يلبثون أن يصبحوا خبثاء الأرواح shiriri nufus. Anasema ikiwa watu sasa uovu wanauona, wanaofumbia macho, wanaona business as usual, basi mambo yapo tu, basi kitachokifanya nini? Watakuwa hao nini? Khubathaul arwah, yani roho zao zitakuwa chafu. Maana mabaya wataona kuwa ni mazuri, wataona kawaida tu. Shiriri nufus, bas nafsi zao zitakuwa za shari kabisa. La yaarifuna ma'rufan, watakuwa hawajui wema ni upi, wala yunkiruna munkara, wala hawatojui hata uovu nini, watakuwa wanaona kawaida tu. Wa yawmaidhin yasbahuna ghayra salihina lilhaya, na vile vile hawatakuwa ni wazuri maisha. Kwa ufupi, maisha yao hayatakuwa mazuri. Fayuhlikuhum Allahu bima shaa min asbatin Min asbabin wa wasa'id. Kwa Mwenyezi Mungu atawapiga kichapo, atawapa adhabu kwa sababu mbalimbali, atawaletea tu. Inna batsha rabbika lashadid. Mwenyezi Mungu anasema hasira zake na hamaki zake Mwenyezi Mungu na adhabu yake ni kali mno. Kwa hivyo kiakili tu ni kwamba haya mambo watu wakiishi katika mujtama ambao ikiwa maovu yanakuwa tolerated, yanastahimiliwa tu, yapo tu yameachiwa, ni mujtama utakuwa haufai. Twende kidogo tugusie kabla kumaliza katika namna sasa, vipi al-adab, adabu al-amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Yes, tuna wajibu wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya, lakini kuna utaratibu wake, kwa sababu katika hili vile vile kuna makosa mengi ambayo tunafanya sisi kama Waislamu. Tunajizungumzia sisi Waislamu, kwa sababu wengine wanaondoa au wana nia ya kutaka kuondoa munkar na kuamrishana mema, lakini katika uslub ghairu salih, katika uslub au technique which is not appropriate, si uslub mzuri watu kuondosha mtu, na takriban kuna mengine hata haingii katika daraja ya munkar. Katika vitabu alivyoandika Dr. Yusuf al-Qaradawi marhum ni fiqh al-awlawiyat, yani the fiqh of priority, yani lazima ujue vipaumbele. Muislamu mwenzako kakosea au hafanyi kitu kimoja ambacho yutabaru sunna au mustahab katika dini, basi wewe unaona kile ni kama ni munkar. Kuna wengine jambo ambalo dogo au kitu ambacho ni cha ikhtilafu, yani akiona munkar, kwa hivyo anakitilia tashaddud, anakikazia kana kwamba huyu ni mzinifu au kana kwamba huyu ni mlevi au huyu kwamba ni muuaji au huyu ni dhalim. Kumbe ni vitu ambavyo masail mukhtalaf, masail ijtihadiyya ikhtilafia. Kwa hivyo lazima sisi wenyewe tuwe tunatahadhar, lazima wenyewe kwanza tufahamu nini tunachokifanya, si uvamie tu mambo useme una al-amru bil ma'ruf, la, kuna adabu zake. An yakuna aliman bihaqiqati ma ya'muru bihi min annahu ma'rufun fi ash-shar'. Kwanza huyo anataka kuamrisha mema ajue ana uhakika kabisa kwamba hicho anachotaka kukiamrisha ni ma'rufun fi shar'i, ni wema katika sheria, sio kwamba wa annahu qad taraka bil fi'li, kama yakunu aliman bihaqiqati almunkari alladhi yanha anhu wa yuridu taghyir. Na vile vile ajue kwamba hicho anacho taka kukataza ni kwamba ni munkar, sio swala dogo tunazungumza mtu tena alione kwamba hili ni munkar. Wa yuridu taghyiruhu, tena atakuli ajue kwamba hili swala kisheria halikubaliki kwa adilla qat'iyya, kuna dalili ziko wazi wazi, sio masuala ambayo yana ikhtilafu au masuala mengine hayo atakuwa amefanya wema. Wa an yakuna qad irtakaba haqiqatan, na ajue sasa kwamba huyo mtu ana uhakika, huyo anataka kumkataza kwamba kweli amekwenda katika kufanya jambo ambalo ni munkar. Wa annahu mimma yunkiru ash-shar'u min al-ma'asi wal muharramat. Munkar ni yale ambayo sheria imekuja kuyapinga, ni maasi na ni katika mambo ya haram. Watu wanafanya uchawi, wanaofanya kuwa ni norm. Hilo ni swala ambalo taban kisheria linakatazwa. Watu, lakini watu wana mila zao, wana culture zao, na hizi culture ambazo hazipingani na Uislamu taban, haya hayaingii katika munkar wala haingii katika watu wana ada zao tu au mila zao tu utaratibu wao tu, wamejiwekea kila Alhamisi basi watoe sadaka. Usije ukasema hichi kitu ni bid'a, hichi kitu ni munkar. Mtume sasa taban, kwani kutoa sadaka Alhamis kuna ubaya gani? Au Jumatatu au Jumatano? Hakuna. Taban wamespecify siku, tutawauliza kwa nini mnatoa sadaka kila Alhamisi, au kwa nini mnafanya kitu fulani, hichi kitu mmetoa wapi? Tumependelea. Taban kama wamependelea wenyewe hakuna shida, lakini wasiwafundishe wengine kwamba kila Alhamisi tu ndio lazima utoe sadaka au ndio sadaka yako itakubaliwa. Hapo tutaambia hadha laisa min ad-dini fi shay'in, hili swala halikuthibiti katika dini. Lakini huwezi ukaja ukawa attack ukasema kwa nini mnatoa sadaka kila Alhamisi? Sasa ni utaratibu wenyewe wamejiwekea, hakuna la basi, hakuna uharamu katika hili, kwa hivyo sio munkar. Wa an yakuna wari'an la ya'ti alladhi yanha anhu, huyo mwenye kutaka kuondosha munkar basi mwenyewe mcha Mungu, wari'an maana mtu zahid, sio kwamba yeye hilo analikataza alafu yeye analifanya hilo hilo. Wala yatruku alladhi ya'muru bihi liqawlihi ta'ala, wala sitakuwa yeye kwamba analiwacha hilo ambalo anataka wenzake. Yeye anafundisha watu tabia njema, lakini akhlaki zake kwa watu ndi mbaya, zinanuka kweli kweli. Anajitia yeye ni Muislamu mwenye msimamo, lakini anawatenga Waislamu wenzake. Mungu anatufundisha ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi mlioamini, vipi Kwa nini mwasema ambayo msio yatenda? Kabura maqtan inda Allah, ni chukizo kubwa sana ili kwa Mwenyezi Mungu halipendi. An taqulu ma la taf'alun, kwamba mseme mambo halafu matendo yenu yakawa kinyume chake. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun, Suratul Baqara. Je, muamrisha watu mema halafu mwajisahau nafsi zenu, wa antum tatluna alkitab, nanyi mwakisoma hichi kitabu, je hamtii mambo akilini? Hamna akilini ya watu? Kwa hivyo hizi ni katika adabu. Kwanza mtu ana hakika anachokizungumza kwamba ni munkar kisheria. La pili ni kwamba yeye mwenyewe awe kwamba ni wari'an, ni mtu ambaye mcha Mungu, asije kwamba yeye anaamrisha mambo halafu anafanya kinyume chake, anakataza mambo halafu yeye mwenyewe anakwenda kuyafanya hayo. Jingine Sheikh anasema an yakuna husna alkhuluq haliman ya'muru birrifqi, awe mwenye tabia nzuri, kwa sababu kila kitu huwezi mtu akakusikiliza akakufuata ikiwa mwenyewe tabia zako ni mbovu. Hapa ndipo tunapozungumza na ndugu zetu baadhi yao kwamba wao wanataka mishimamo ya mitashaddud na nini, kuwatenga watu. Ukiwatenga watu kwa mwenyewe huna akhlaq, la tataamalu ma'a an-nas bil akhlaq al-fadila, hakuna mtu ambaye anaweza akakusikiliza. Mtume aliambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, ungelikuwa wewe mtume ni mtu mkali sana, manake ushikiki, ghalidha alqalbi, moyo wako manake uko ile hutolerate, husamehe, saa nyingine watu huwapururie, huwapi muda, lanfaddu min hawlika, wangelikukimbia watu wote wa Maka hao na wengine wa Madina. Lakini mtume hakuwa hivyo. Mtume alikuwa ni mtu haliman raufan, alikuwa ni mtu mpole mkarimu, akistahimili sana. Na tupo katika mwezi Rabiul Awwal ambao amezaliwa, inshallah tutamzungumza sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo an yakuna husna alkhuluqi haliman ya'muru birrifqi wa yanha billin. Sheikh anasema lazima akataze billin, ndio neno Kiswahili lin, maana yake ulaini, utumie hikma. La yajidu fi nafsi idha nalahu su'un mimman nahahu wala yaghdibu idha lahiqahu adhan mimman ya'muru. Yani asio kwamba sometime anataka kuamrisha kitu tena na huyu hajanifuata tena nakasirika au akaanza kuweka chuki katika moyo. La, hakuna kitu kama hicho. Watu binadamu wako tofauti, watu sio sawa sawa, kwamba kuna wengine mtu ukiomba mara moja anasikiliza, kuna watu uombe mara 11 atafikiria, kuna wengine mara 100 labda tena ataweza kusikiliza. Kwa hivyo hawezi tena mtu kumchukia kwa kuwa umemwamrisha mema hakulala, bal yasbiru wa yafu wa yasfah. Tazama Qur'an leo zinamwambia mtume basi anatakiwa asubiri, asamehe, alafu apeane mikono kwa maana asiwe na madudu. Mtume aliambia wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkari wasbir 'ala ma asabak. Haya katika sura Luqman, Abu al-Hikma Sayyidina Luqman alikuwa akimwambia mwanawe wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar ya bunayya, akimwambia mwanangu, basi jitahidi we kazi yako unaamrisha wema ukataze nini maovu, wasbir ala ma asabak, na uwe na tabia hii ndio nzuri sana ya kwamba wewe ujikite na subira kwa yote ambayo atakufika, na atakufika mingi. Si rahisi maisha kwamba ni rahisi wewe utakwenda utazalia mambo, no, unalolitaka basi isingekuwa rahisi kwa mitume kwamba yote ambayo wametaka kulingania yake kwa rahisi tu basi watu wakasikiliza. La, mtume amesubiri. Na la mwisho vile vile tumalizia kutokana na time, alla yataarafa ila almunkari biwasitati tajassusi, asije akataka kuondoa uovu kwa njia ya spying, kwa njia ya yani kwamba ukajifanya tena una spy watu, kazi yako kuwafuatilia watu. La, la, la. Idh la yanbaghi limarifati almunkar an yatajassasa ala an-nasi fi buyutihim, haifai kwamba mtu tena atake kutizama hao usiku wanafanya nini. Mtu akikaa kwenye TV yake anatizama nini? Wewe si la alaiki, si kazi yako hiyo kuspy watu kwenye simu zao, kwenye TV zao, kwenye sehemu zao, wao na Mungu wao, wao na wewe chako, ma alayka illa albalagh. Mtume aliambiwa wewe wafikishie, wafue, wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'min, lakini usispy watu au yarfa thiyaba ahadihim liyara ma tahtaha, au ndo aondoe pazia, aondoe kama mtu anamtuhumu labda umevaa kitu ambacho si haram, kwa hivyo vua hichi tu na ufanye hicho kitu au yakshifa alghitaa liya'rifa ma fi alwi'a, au aondoshe kwamba kitu kimefunikwa, anataka kumwambia labda kuna pombe humo, hebu funua tuone, ili akijue kilichomo fil wi'a, katika kile chombo au let's say tuseme kikombe ikiwa sahani ikiwa chochote. La, Sheria haiamrishi hivyo kwamba wewe kazi yako uspai watu tena utake into, haiwezekani. Hicho kitu unamwachia mtu na Mola wake. Mwenyezi Mungu anasema wala tajassasu, wala msichunguzane. Katika hadithi ile Mtume anasema la tajassasu, na Mtume anasema satara musliman satarahu Allahu yawm alqiyama, atakayemstiri Muislamu mwenzake Mwenyezi Mungu atamstiri siku ya Kiyama. Kwa hivyo hizi ni miongoni mwa adabu, zipo nyingi kazitaja Sheikh, miongoni mwa adabu za kuamrishana mema na kukatazana maovu. Inshallah tukome hapa kwa leo. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu.